Nikakutana na kaka mmoja Msamaria, badala ya kunivunja moyo akanitia moyo. Nikakutana na kaka mmoja Msamaria, badala ya kunivunja moyo akanitia moyo. Amenifundisha kukulima jogoo la shamba, sasa nawika mjini. Sasa nawika mjini. Nikakutana na kaka mmoja Msamaria, badala ya kunivunja moyo akanitia moyo. Nikakutana na kaka mmoja Msamaria, badala ya kunivunja moyo akanitia moyo. Amenifundisha kulima jogoo la shamba, sasa nawika mjini. Sasa nawika mjini. Nani amekudanganya eti jogoo la shamba haliwiki mjini? Nauliza. Nani amekudanganya eti jogoo la shamba haliwiki mjini? Nauliza. Nani amekudanganya eti jogoo la shamba haliwiki mjini? Nauliza.
Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Tuko watoto wako hapa, tunakuhitaji sana. Tunakuhitaji sana wewe hapa. Utawale ili anga la kwanza mpaka la mwisho. Tawala kwenye ardhi, tawala baharini, tawala pande zote kule. Tunaomba utulivu wako na tunaalika uwepo wako na malaika wako wakatawale mahali hapa, kaseme nasi, kajifunue. Angalia hata wale wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, naomba ukakutane nao, nao wakavae silaha za Mungu, na kila mmoja tukaenda kushindana, na kila mmoja akawe mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumapili ya leo tena ambayo Mungu ametupa neema ya kuwepo kwenye nyumba yake. Tuna ujumbe ambao unasema usipigane vita vya kiroho, usipigane navyo mwilini. Usipigane vita vya kiroho, usipigane navyo mwilini. Kwa nini tunasema usipigane vita vya kiroho, usipigane navyo mwilini? Hebu sema tena vita vya kiroho. Hebu sema tena vita vya kiroho. Wale watu wa zamani kwenye lile agano la kale walikuwa wanapigana vita kama sisi, ila walikuwa wanapigana mwilini. Hebu sema tena, wanapigana mwilini. Ilikuwa kama mtu kuna vita mahali, kulikuwa kuna vita mahali, yani mtu amemkosea mwenzake, ilikuwa ni jino kwa jino. Jino kwa nini? Ukiwa na kama umeibwa unapigwa na mawe au unakatwa mikono. Unakata nini? Unakatwa mikono. Au mtu mchawi ameroga watu, ametoa watu wengine kama kafara na nini, basi walikuwa wanachukua mawe wanampiga mpaka anakufa. Mpaka anafanya nini? Mpaka anakufa. Na leo tunapigana nao hivyo hivyo wachawi, ila saizi hapa hatuokoti mawe, hatumfuati kule kwake, hatumfuati kule kwake. Yani niko hapa hapa, niko hapa hapa na kudungua pale pale kwako, na kudungua nini? Na kudungua nini? Hebu sema tena, niko hapa hapa namdungua mtu ambaye yuko kule Upaleni, au namdungua mtu ambaye yuko kule Singida. Yuko wapi? Yuko kule Singida. Lakini zamani ilikuwa inatakiwa usafiri uende kule Upaleni umfate. Kwa nini unaniloga? Ilitakiwa uende kule Singida umfate. Kwa nini wewe ni mchawi? Lakini kwa sababu kilichotokea Yesu alipokuja akaja kutubadilishia, akatuambia kwamba vita vyetu si juu ya nini, ya damu na nyama, bali ni vya kiroho. Ukisema damu na nyama ni ile kuanza kushikana na mtu mieleka, mnaanza kuvingirishana chini, ile ni damu na nini? Na nyama. Lakini rohoni unampiga mweleka sawa, lakini haujashikana naye mwilini. Hujashikana naye nini? Hujashikana naye nini? Hujashikana naye mwilini. Ndio maana neno linaanza kutuambia kwamba Vaeni silaha, mvae nini? Silaha. Kama kungekuwa hamna vita, haina haja ya kuwa na silaha. Kwa haja na nini? Ya kuwa na silaha. Utaona mwenzako hapo amekaa hapo, amefanya nini? Amekaa hapo, amekaa hapo hivyo. Lakini ukimwangalia mwilini hivi hana hivi, ukimtazama hivi hana kitu. Lakini kumbe mwenzako hapo ana kifaru kabisa hapo, hapo alipo ana kifaru. Mwenzako hapo alipo tayari ana SMG yake hapo katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa kiroho. Ukimchokoza tu akikumiminia uponi. Ufanye nini? Ndio maana usimchezee mtu yote ambaye ana ufahamu wa Mungu. Ndio maana ufahamu wa nini? Ana ufahamu wa nini? Wa Mungu. Anakuchakaza mahali popote ulipo, anakuchakaza. Tena dakika chache, dakika nini? Chache. Hebu sema tena dakika chache. Hebu sema tena dakika chache. Sema tena dakika chache. Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo. Alipokuwa anaongea na Mafarisayo, akasema maneno yakawachoma moyo. Yakawachoma nini? Moyo. Wale watu wakaokota mawe, wakaokota nini? Mawe, ili wampige Yesu. Lakini sasa wenyewe wakawa wanataka kumpiga mtu wa rohoni, wanataka kumpiga mwilini, wanataka kumpiga nini? Wanasema kwamba akapita katikati yao, wakarushiana wenyewe mawe. Yesu akaondoka. Akafanya nini? Akafanya nini? Sema akaondoka. Akaingia tena kwenye hekalu, akafundisha. Alipofundisha yale maneno yakawachoma moyo, yalipowachoma moyo wakamkamata. Yaani wakafanikisha kumkamata huyo, wakampeleka kwenye bonde. Kwenye nini? Kwenye bonde. Walipofika pale kwenye bonde, akati wanataka wamsukume, akapita katikati yao. Akapita. Sasa tujiulize, mimi na wewe, jiulize mwenye swali. Yaani umemchukua mtu hapa umeenda kumpandisha ule mlima Meru pale kileleni pale. Umempandisha paka pale juu. Yaani hamna shida yoyote, amepanda pale. Ili umsukume tu aporomoke, anapita katikati yao. Anapita nini? Bwana Yesu sana. Hebu sema na mimi nitapita katikati yao. Sema tena na mimi nitapita katikati yao. Sema tena na mimi nitapita katikati yao. Ukimwona mtu anafanikiwa, ujue tayari rohoni amefanikiwa. Ukimwona mtu anafilisika, ujue tayari rohoni amefanya nini? Amefilisika. Umenunua uwanja, tayari rohoni ulianza kununua uwanja. Umeuza kiwanja, tayari rohoni ulishauza kiwanja. Ulishauza nini? Unamwona mtu anakufa leo, lakini tayari alishakufa. Alishafanya nini? Alishafanya nini? Kwani hujawahi unakutana na jambo fulani alafu unaanza kusema hivi, ni kama yani nilikuwa nasikia kama vile kusitasita tu, kama vile kusitasita tu, unasema, lakini ukashangaa umeingia kwenye lile jambo. Ina maana tayari kule katika ulimwengu wa kiroho hilo jambo tayari lilikuwa limesharatibiwa, lilikuwa limeshafanya kwamba huyu mtu apate ajali, huyu mtu apate hasara, huyu mtu aibiwe simu, huyu mtu aanguke ghafla, huyu mtu atapeliwe, huyu mtu apate vitu anyang'anywe. Afanye nini? Anyang'anywe. Hayo mambo yote yanaanzia katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Tukiweza kumiliki katika ulimwengu wa kiroho, nataka nikwambie hapa mwilini ni rahisi kweli kweli. Hebu sema tena ni rahisi kweli kweli. Sema tena ni rahisi kweli kweli. Ndio maana unaambiwa kwa kwamba Wafarisayo wanamuuliza Bwana, ufalme wa mbinguni utakuja lini? Akasema ufalme wa mbinguni hauji kwa kuchunguzwa chunguzwa. Akasema ufalme wa mbinguni tayari umeshakuja. Wale jamaa wakachanganyikiwa, wakasema sasa ufalme wa mbinguni umekuja wapi? Lakini kumbe ufalme wa mbinguni umeshakuja, unakaa ndani yako. Unakaa wapi? Unakaa wapi? Hebu sema ufalme wa mbinguni unakaa ndani yangu. Sema tena ufalme wa mbinguni unakaa ndani yangu. Jipigie tena makofi. Bwana Yesu apewe sana. Sasa tukivaa silaha zote za Mungu, hebu sema tena, tukivaa silaha zote za Mungu katika ulimwengu wa kiroho tutakuwa na utisho. Sema basi kwa nguvu basi. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Utaanza kuonekana. Utaanza kufanya nini? Utaanza kufanya nini? Utaanza kuonekana. Hebu sema tena, utaanza kuonekana. Hebu sema tena, utaanza kuonekana katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Hebu sema tena wa kiroho. Hebu sema tena wa kiroho. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu akawa ni mwanamke, akawa nini mwanamke. Yaani kila anapopita, kila mtu anayekutana naye anamsemesha, anamwambia anakupenda, anamwambia anakupenda. Kwenye akili yake anaweza akafikiri kwamba mimi ni mzuri sana. Lakini kumbe tayari katika ulimwengu wa kiroho pigwa muhuri wa jini, majini mahaba, majini jini. Ukipita mahali watu wote wanageuka na kutazama, wewe kwenye akili yako unaweza kusema ni mzuri nini? Lakini kumbe tayari kuna pepo pale limekuwekea, umewekewa alama, umewekewa nini?
Katika ulimwengu wa kiroho, yaani umewekewa alama wewe ni kahaba nini, ila ufanyi kazi ya ukahaba, lakini katika ulimwengu wa kiroho umemilikiwa na ule ufalme. Kwa hiyo ukikatiza mahali popote wewe unaonekana ni kahaba, unaonekana nini? Kwa hiyo unasikia mara dada pisi pisi, mara dada nasema mimi nini? Nasema unaanza kujifunza sema mimi inawezekana labda ni mzuri, unajiangalia kwenye kioo, unajiangalia nini? Sasa lakini kumbe ni katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa kiroho. Unaweza ukashangaa mtu kila siku unakutana na simu watu, nikopeshe hela, nikopeshe hela, nikopeshe nini? Hela. Ni katika ulimwengu wa kiroho tayari unaonekana wewe ni bilionea, ni bilionea. Yaani tayari pale ni hapo mwilini tu kuna vitu umeshindwa tu kucheza vizuri tu hapa ili tayari utembee kwenye huo bilionea. Bwana Yesu sana. Mambo ya kiroho na yenyewe ni yanahitaji ufahamu. Yanahitaji. Sasa we hebu jiulize mwenyewe ni vitu gani vinavyokufuatilia. Mwingine hata kama hujasema kitu, watu wote wanasema umesema. Ina maana katika ulimwengu wa kiroho umepigwa muhuri, una roho la kusingizia watu. Ila mwilini usingizii watu. Usingizii nini? Watu. Ila watu ikitokea jambo lolote, watu wote wanasema huyu ndo amesema, huyu ndo afanya nini? Amesema. Lakini uhusiki kabisa, ila katika ulimwengu wa kiroho, roho inayokutawala, nguvu inayo operate, inayotembea na wewe ni roho ya kusingizia watu. Roho ya kusingizia nini? Ya kusingizia nini? Ya kusingizia watu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba tukivaa silaha, tukisema tukivaa hizi silaha hizi, nataka nikwambie tukiingia kupiga vita, nataka nikwambie kwamba katika ulimwengu wa kiroho lazima tutaumiliki na tutautawala. Sema na utawala kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Unaweza ukaratibu wewe upate nani? Hebu njoo Mama Richard mara moja. Njoo Mama Richard, njoo mara moja. Njoo mara moja. Nataka mimi nitoe mifano rahisi. Nitoe nini? Nitoe mifano rahisi. Nitoe nini? Mifano rahisi. Hebu sema tena mfano rahisi. Huyu ni mamangu juzi tulikuwa naye hapa. Tulifanya nini? Tulikuwa naye. Akasema jambo la kwanza lilitokea nini?
Jambo la kwanza aliumia mtoto wangu wa kwanza.
Jambo la kwanza aliumia mtoto wake wa kwanza. Ni ngoma imeratibiwa katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Twende.
Wa pili uzazi ulishindikana, akafanywa operation.
Wa pili uzazi akashindikana kujifungua salama hivi, akafanyiwa operation. Yaani ngoma imeratibiwa katika ulimwengu wa kiroho. Yaani nataka nikwambie kwamba yani ngoja nitaeleza baadaye. Ya pili.
Wa pili uzazi ulishindikana, akafanyiwa operation.
La tatu.
Wa tatu akiwa bado wote wakiwa ndani, mimi nilikuwa na kama nawasaidia, nikaumia nikavunjika tena mkono.
Sinaona. Sinaona na mama. Yaani ngoma inapangwa tu mfululizo. Lakini kisa tu alikuwa amekaa mbali kidogo na madhabahu. Alikuwa amekaa mbali kidogo nani? Maana kama mwaka na kitu kama tukao tuwase. Kwa hiyo ina maana yani ngoma inaongozana. Yaani mtoto huyu mwingine amepata, mtoto mkubwa alifanya nini?
Aliumia.
Aliumia. Akaja nani? Amekuja yani bado anafikiria fikiria naye akateleza akavunjika mkono. Akavunjika nini? Hapa alipo naona ameweka nani hapa? Hapa nani ni anamuogo hapa nani? Ana nini? Unaona nani mambo yanavyoratibiwa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba huwezi kusema hivi vitu vinakuja kwa bahati mbaya. Haviji kwa bahati mbaya. Yaani tayari kama hujaumiliki ule katika ulimwengu wa kiroho, wanakusogezea hiki, bibi kabla hajakaa sawa unashangaa mjomba, kabla mjomba hajakaa sawa unashangaa shangazi, kabla mshangazi hajakaa sawa unashangaa wewe mwenyewe, unashangaa mwenyewe, unashangaa mwenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa kupiga vita vitu, tunatakiwa kupiga ni vita nini? Ngoja nani, ngoja nikupe hata hela basi. Chukua. Nenda kae, nenda kae. Nenda kae. Pigeni Mungu makofi, pigeni makofi. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba ufalme wa giza hauna mchezo. Wewe unapofanya fanya, ndio maana unapomwona mtu anakuja kanisani leo amekuja, kesho haji, yaani mimi namsikitikia kweli kweli. Kwa sababu wewe usipokuja kanisani mimi sina hasara. Sina nini? Unilipi mshahara, unilipi nini? Unilipi mshahara. Yaani ni hasara ya kwako wewe na familia ya kwako. Hiyo lijue. Ni hasara ya nani? Ni hasara ya nani? Mimi sijapangiwa idadi kwamba ukifika pale nani kama kuna watu watano usihubiri. Mimi hata nikimkuta mmoja kile Mungu alichonipa mimi nitasema kwa nguvu. Nitasema kwa nini? Kwa nguvu. Wewe unachokisikia hapa asiyokuwepo yeye akisikie. Kwa hiyo kesho anakutana na changamoto, anasema Mungu ni nini ni nini, lakini ujinga wa kwake.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu jipigie tena makofi. Jipigie tena makofi. Ina maana tunakutana hapa, Mungu ametupa kwamba hiki ni chakula cha leo, kesho kipo kingine, kesho kutwa kipo kingine. Kwa hiyo hiki kikikupita wewe cha leo, utashangaa unakutana nacho cha kesho kutwa, hiki kimekupita, unasema mbona mambo yangu hayaendi? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ewe Bwana Yesu, roho ya aina yoyote ya kutaabisha maisha yangu naikataa, naikataa, naisambaratisha, naiteketeza kwa damu ya Yesu. Niachie! Sema tena, niachie! Sema leo hii huo ulimwengu wa kiroho unayenimiliki, unayenitaabisha, unayeniyumbisha, ninaukamata, naubomoa, nausambaratisha, nauteketeza, nauangamiza, nausambaratisha, nauvunjavunja, nauteketeza. Sema fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Mama Richard akafikiri akasema, narudi kwa babangu mimi. Narudi. Amekuja. Kwa hiyo hao wote hamna atakayevunjika tena, hakuna atakayesumbulia tena. Leo naenda kummilikisha katika ulimwengu wa kiroho. Wale watu waliomtawala anaenda kuwatawala. Sema anaenda kuwatawala kwa jina la Yesu Kristo. Sema anaenda kuwatawala kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena anaenda kuwatawala kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba tumeamua kumfuata huyu Yesu, hebu tumfuate kweli kweli. Kama watu ambao tuna akili nzuri, kama tumekatwa vichwa vile, kama tumefanya nini? Nataka nikwambie kwamba ukimchukua yule kuku ukimkata kichwa alafu ukimwachilia bado anakimbia, bado anafanya nini? Bado anakimbia. Na wewe nenda kwa Mungu wako namna hii, uone kama maisha yako hayataendelea kwa kasi, uone kama maisha yako yatakuwa vile vile. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, uamini usiamini, uwe unajua usiwe unajua, kila mmoja ana vita. Kila mmoja anafanya nini? Ana vita. Ndio maana Mungu wa mbinguni anataka wewe ubarikiwe, anataka wewe uwe juu, lakini maisha yako yanakuwa vile vile kwa sababu ya vita mnavyopigana katika ulimwengu wa kiroho. Wenzako wamejipanga, wanajua tunapigana nao. Wewe umejiachilia, unajua hamna vita, hamna nini? Hamna vita. Kwa hiyo unatembea tu namna hiyo. Unatembea nini? Namna hiyo. Unashangaa tumbo la ghafla, unashangaa mara kichwa cha ghafla, mara unashangaa mtoto umekuwa nani, imekuwa nani anaumwa. Unaweza kushangaa malaria ya ghafla kwa sababu wenzako wanapigana vita usiku na mchana. Hebu sema Bwana Yesu, leo hii akili yangu inafunguka, najua Mungu umenibariki. Kila anayepigana vita, awe mwanaume au mwanamke, sema na wachakaza, sema na waangamiza, sema na wateketeza hiyo vita ya uchumi, sema achia haraka. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema sifanyi mchezo na Mungu mimi. Tufungue kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 6, tuanzie mstari wa 10. Unaweza unaandika paka wa 20. Andika paka wa 20. Mimi nataka tuanzie mstari wa 10 mpaka naweza nikaenda paka 15 au pale Roho Mtakatifu atakapotuelekeza. Soma.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Asema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Asema hatimaye, hebu sema tena, hatimaye Godfrey. Changamka basi, tuko kwenye vita hapa, mbona zubazuba? Sema hatimaye Godfrey nizidi kuwa hodari katika Bwana, katika Bwana.
Mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika Bwana.
Sema napokea uhodari kwa jina na uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo Mungu anakupa, yaani kuna nguvu zake zinakuwa pamoja na. Hebu sema hodari. Wewe mtu hodari unafahamu mtu wa namna gani? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mtu hodari namna gani? Aonewi. Hebu sema tena aonewi. Rudia tena. Rudia tena. Mwambie mbona unaonewa? Eh? Bwana Yesu sana. Mbona unaonewa? Ndio maana kama leo wakati nimelala Nimelala kama saa 8 hivi, nimelala kama saa 8. Ile nimelala kidogo, nimelala kidogo hivi. Yaani naona mahali shamba kubwa, shamba kubwa. Ile nakagua tu hivi shamba, nikakutana na mtu kama, yani mtu kama sio mtu, mtu kama mtu sio nani, eti ananitishia, anafanya nini? Eti ananitishia. Yaani aeleweki kichwa, si kama mtu sio mtu, kama nini, akanitishia na mimi nikamtishia. Akafanya nini? Anakuja na mimi nikamuendea. Nilipoona anakuja nikaokota jiwe, nikaokota nini? Nikamtimua kwenye lile shamba, nikamtimia. Kwa hiyo ukikimbia wewe anamiliki shamba. Akikimbia wewe unamiliki wewe. Hebu sema nawafukuza kwa jina la Yesu. Ndio maana umelala kwenye usiku wewe kila siku unafukuzwa, unafukuzwa. Ina maana unafukuziwa kwenye umaskini, unafukuziwa kwenye taabu, unafukuziwa kwenye magonjwa. Nani anataka huo ujinga? Lakini ukiwa hatimaye ukiwa hodari katika Bwana, ufukuzwi. Sema sifukuzwi hapa. Sema nakimbiza. Rudia tena. Rudia tena. Twende.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Asema vaeni silaha zote za Mungu. Vaeni silaha. Hebu sema tena silaha. Jamani, silaha ni chakula? Njoo Mandela hapo tueleze silaha ni nini? Eti jamani, silaha ni chakula. Ina kazi gani silaha? Hebu sema moja, silaha ina kazi gani?
Kwanza silaha ni kitu chochote ambacho kinaweza kikamkosesha amani adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata ngumi pia ni silaha.
Asante. Asante. Hata ngumi ni nini? Hata ngumi ni nini? Ni silaha. Sasa tumeingia kwa Mungu, wakati mwingine hatuna ufahamu mzuri na huyu Mungu. Hatuna ufahamu mzuri na nini? Lakini kama tungekuwa na ufahamu mzuri na huyu Mungu, nataka nikwambie kwamba hapa tulipo hapa wachawi, wa nani, maadui wangetafuta mtu mwingine wa kumuonea, sio wewe. Hebu sema tena, sio mimi. Sema leo hii mtafute mtu mwingine lakini sio mimi. Rudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vaeni silaha zote za nani?
Za Mungu.
Za Mungu, ili mpate kushindana. Mpate kufanya nini? Twende.
Mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo shetani ana hila kwenye maisha yako, ana hila kwenye nini? Kuna jambo zuri linataka kutokea, anapitisha hila yake pale, anavuruga. Unatakiwa upate kitu fulani, yeye anavuruga. Inatakiwa uolewe leo, unakuja kuolewa baada ya miaka 20 baadaye. Unatakiwa ushike nani baraka zako leo, yeye anakuchekesha, unakuja unapokea baada ya miaka 10 baadaye. Sema leo navaa silaha na inapinga hila za shetani hapa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema navaa. Sema navaa. Sema navaa. Sema ila ya shetani. Hila ya shetani kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye elimu ya watoto, naipiga, naisambaratisha, naiteketeza. Sema hiyo hila, sema haribika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ukivaa zile silaha za Mungu unaweza kuipinga ila ya shetani na inakimbia. Hebu sema tena ila ya shetani, sema inakimbia. Sema tena ila ya shetani inafanya nini? Inakimbia. Kamekuja jamaa kule anataka akoe, kumbe anataka tu akupe mimba alafu akimbie. Afanye nini? Akimbie. Ukishavaa zile silaha, sema umevaa zile silaha. Sema ukishavaa silaha, akija na hiyo hila ya shetani unaipiga, huo mpango wake una paralyze. Unafanya nini? Una paralyze kabisa. Kwa hiyo nataka kukwambia mtu anataka aje tu, anataka akutapeli. Afanye nini? Amekuja kwa hila. Amekuja kwa nini? Kwa hila. Anakuja pale anaulizia kwanza, anaulizia vitu vyote. Anakuchanganya ufahamu, unasema mtu anataka kununua duka zima. Anataka kununua nini? Duka zima. Anaulizia kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Anasema ikiweka hapa, ikiweka hapa, ikiweka hapa, ikiweka hapa, ikiweka hapa, ikiweka hapa, ikiweka hapa. Unamwekea pale.
Na akili yako nayo inakuwa imechangamka kwamba leo mahesabu nafunga mapema. Nafunga nini? Kumbe anataka kuletea maumivu. Anataka kuletea nini? Anataka kuletea nini? Anataka kuletea maumivu. Kwa hiyo nataka tu niwaambie tu kwamba watu wa Mungu, tukivaa silaha za Mungu, nataka kuambia kwamba tutajua hila za maadui. Hila za nini? Za maadui zinasambaratika. Twende mstari unaofuatia.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Mstari wa 12. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu ya nyama.
si juu ya
Sema kushindana. Wangapi wanaelewa maana ya kushindana? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba tunashindana hapa na shetani. Tunashindana nini? Akikushinda anakutumikisha. Ukimshinda unamtumikisha. Ndio mambo wanavyokwenda. Ndio mambo wanavyokwenda. Nini? Akikushinda yeye anakulaza chini ya mvungu wa kitanda. Ukimshinda wewe unalala kitandani. Unalala pale unalala chini ya mvungu wa kitanda. Akikushinda yeye unapata hasara kila siku. Ukimshinda yeye unapata faida. Unapata nini? Kama niliona yale maandamano yalifanyika kule nani Busega, sijui kule yalifanyika kule. Nikaona kijana amemaliza nani kidato cha sita vizuri kabisa na amefaulu vizuri, amepata nani daraja la kwanza kabisa, akawa anaenda kusomea nani mambo ya sheria kule nani Dar es Salaam, ndio ilikuwa mikakati yake. Lakini akajitokeza tu maandamano, akitokeza nini? Lakini shetani anataka kusema huyu tunataka tukatishe ndoto yake ya elimu, ngoja itokeze maandamano. Itokeze nini? Maandamano. Kwa hiyo alipojitokeza maandamano, wamekwenda katika wote, ndio akala risasi ya kiuno na akafa. Ndoto yake imefanya nini? Ndio imeishia. Sio na shetani alikuwa na mikakati. Lakini angejua pale katika ulimwengu wa kiroho, angeipiga ile nguvu, ile risasi ya kiuno isingepita pale, ingepita hata mguuni, ingepita, angeendelea kuishi. Ingeendelea kufanya nini? Kwa hiyo kuna vurugu mahali inaweza ikajitokeza, haiwahusu wengine wote, inakuhusu wewe mwenyewe tu. Inakuhusu nini? Kwani yule si yule dada mwingine alikuwa Akwilini, sio kwa ametoka tu shuleni. Ikajitokeza tu ile vurugu pale ile Dar es Salaam pale ile kipindi paka kina Mbowe wakakamata kamata ile zile, unakumbuka ile? Yeye risasi ilimfuata paka kwenye aisi. Kwenye nini? Ilimfuata wapi? Wewe unafikiri jambo la kawaida? Yaani hakuwepo kwenye ile yale maandamano kwenye ile vurugu, yeye hakuwepo. Yeye alikuwa anapita tu, alikuwa fanya nini? Lakini sasa ndio ilikuwa imesharatibiwa, ndio fanya nini? Lakini katika ulimwengu wa kiroho angekuwa ameidhibiti hiyo roho ya mauti katika ulimwengu wa kiroho. Nadhani kwamba ile risasi ingepita tu hata kama Trump basi wewe ilichukua tu sikio. Ilichukua ikapita ile sikio hapo basi akalala chini ile mpaka leo Trump yupo anaendelea kugombea urais. Anagombea nini? Lakini na wanasema kwamba ilimsaidia si akati ile imekuja ile amezunguka tu hivi ndio ikakutana na sikio. Yaani ikapiga kichwa piga nini. Lakini sasa alikuwa ameshaishinda mauti katika ulimwengu wa kiroho. Fika mahali ujiamini. Ukijikoa mtu ambaye amevaa silaha anajiamini, atishiwi. Afanye nini? Afanye nini? Maana yuko kamili. Hebu sema tena yuko kamili. Sema tena yuko kamili. Yuko nini? Kamili. Kwa hiyo unapozubazubaa hapo, unaweza kukuta watu wanaratibu katika ulimwengu wa kiroho, wachukue mtoto wako, wachukue. Wachukue nini? Ni kitu tumeratibiwa. Unalala naye mtoto mzima vizuri, unaamka asubuhi hayupo, unaanza kulia, unaanza kufanya. Lakini sio kwamba ni bahati mbaya. Walisharatibu katika ulimwengu wa kiroho. Walisharatibu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ufalme wa giza una mipango yani ya ajabu sana. Ndio maana Yesu anasema kwamba watu wa nani wa gizani wana akili kuliko watu wa kwenye nuru. Yesu alisema hicho kitu, alisema kitu cha namna hiyo. Anasema wana ufahamu kuliko nini? Watu. Nataka nikwambie kwamba wachawi wanajua kucheza na katika ulimwengu wa kiroho. Na katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa kiroho. Mtu haoni tabu, haoni nini tabu? Kuna nini kulitaja jina lako, kulitaja nini? Jina lako kila siku akalitaja. Kwamba awe mjinga, awe mjinga, awe mjinga, aachike, aachike, awe masikini, awe masikini, apate hasara, apate hasara, asipate wateja, asipate wateja. Yeye anataja ile jina lako. Lakini wewe mtoto wa Mungu, ukisema Mungu nakushukuru nimeamka salama, ukitoka hapo unapiga umbea wewe mpaka wakati tena unakuja kulala, ndio ili usinyonge usiku ndio unamkumbuka tena Mungu namuomba. Lakini wale wenzako wako serious, analisema jina lako usiku na mchana, analisema, anakuja hata anafanya hata kitendo cha imani, anamwaga hata unga tu pale mlangoni ili akuchanganye. Ili afanye nini? Anamwaga tu unga pale. Unaweza kusema nani, unaweza kusema hivi, hapa ndapata hasara nini? Mbona nani hivi nakufa nini? Yaani unaweza kufikiria kufa, unaweza kufikiria hivi. Kufa nini?
Unga tu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Sema mimi sitishiki. Sema tena mimi sitishiki. Sema mimi siogopi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena mimi siogopi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Hata wamechukua ile nyumba la konokono wameweka mlangoni kwako. Wameweka nini? Mlangoni kwako. Unalipiga tu teke tu mlango. Alafu hata uombi, unaendelea kumshukuru Mungu, unaendelea na mambo mengine. Unaendelea nini? Na mambo nini? Lakini ukiwa hujajifunga silaha utapata na tumbo la kualisha hapo hapo. Na tumbo nini? Unaweza kusema palikuwa pana uchawi hapa. Mbona ni tumbo limeanza kunikata? Ni mshtuko, wala mna uchawi wowote. Hamna nini? Hamna nini? Hamna nini? Aise, uoga bwana ni kitu moja cha nani, ni kitu moja cha hatari. Hebu sema tena uoga. Mimi nakumbuka mwaka mmoja ilikuwa kama 2003 hivi. Ilikuwa 2000 na kama 2001, ilikuwa 2001. Ilikuwa ni sikukuu, ilikuwa ni sikukuu. Sasa kukawa kuna mitaa kidogo. Kuna sasa mimi nilikuwa nakaa mtaa wa 3. Nikasema ngoja niende nikasherekee sikukuu mtaa wa 4. Sasa hapa katikati kuna kambuga hapo, kuna pori hapo. Sasa ile nimesherehekea kule, nimefika kama saa 2, nasema ngoja nirudi nyumbani. Wakati narudi hivi nikakutana na watu wanakimbia kweli kweli, yani wanakimbia kweli kweli. Wasema rudi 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 rudi. Sasa jiuliza watu wanakimbia ni rudi rudi rudi. Ndio mmoja akasema simba njiani, simba njiani, na mimi nikaungana nao. Tukaanza kufanya nini? Tukakimbia we, tulivyokimbia mpaka tukarudi sasa pale mtaani. Sasa mimi ndio nikawa nimesimama njiani najiuliza, sasa kule mimi ndo nyumbani, ina maana nitalala huku huku sasa. Sasa nikaanza kujiuliza maswali. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa nirudi nyumbani saa 2, nimeenda kurudi nyumbani saa 6 usiku. Kisa kuna simba nini? Nikakutana na bwana nani wawili na wenyewe, wakati nilitega tu kwenye ile njia pale. Nikakutana na bwana wawili na wenyewe wanarudi. Sasa sikuwashtua kwamba kuna simba, sikuwashtua nini? Kuna simba. Mimi nikakaa nini? Nikawa nyuma, nikasema na mimi naenda basi, tukaongozana. Tukafanya. Tukawa tunaongozana. Tukapita kwenye lile pori. Hivyo wakati tunapita nikaona kama nani taa kwenye nani polini kule. Nilipoanza kutazama nikasema ndio ile wasema wameona mwanga, kumbe bwana ni mti unaungua bwana. Wenyewe wamefikiri ni simba. Wamefikiri nini? Ni simba. Kwa hiyo nataka nikwambie kwanza kwamba leo hii Wakristo hapa tunapita maisha ya shida kwa sababu ya kutishiana tishiana tu. Unakuta mtu mwingine hana hata vita yote, anasema kuna vita, kuna vita, kuna vita kweli kweli, kuna vita, kuna vita, kuna vita, kuna nini? Anakuambia omba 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 omba, kuna vita kweli, kuna nini? Hebu gonga na mwenzako mwambie hebu acha ujinga. Gonga na mwenzako mpe 5 hapo, mwambie hebu acha ujinga. Tunatishiana. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunafanya nini? Hebu sema Bwana Yesu. Roho za matisho, roho za kuogopeshana, mimi nazikataa kwa jina la Yesu. Sema nazikataa kwa jina la Yesu. Sema tunajifunga silaha kwa jina la Yesu. Sema tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Sema tunaendelea mbele kwa jina la Yesu. Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema fire! Kwa hiyo tumeambiwa kushindana kwetu sio nini na damu na sasa usipambane mwilini. Usipambane nini? Usishindane na biashara mwilini. Ingia katika ulimwengu wa nini? Akatokea utamuuliza bwana, biashara yangu mbona haiendi? Kumbe ndio yule mtu ambaye ameifunga biashara yako. Unaenda kumuuliza. Nenda rohoni, utajua mbaya ni yupi, utajua anayesababisha mambo hayo ni nani. Alafu unashughulika, unamaliza naye huko rohoni. Shida yako unaanza kelele, unaanza kutangaza tena mtaani. Unajitengenezea vita nyingine, unajitengenezea vita nini? Unajitengenezea vita nyingine, nani vita nyingine. Wakati mwingine utamsimulia yule mtu, yani utamsimulia, lakini kumbe naye alikuwa miongoni, hataki nao ufanikiwe. Ufanye nini? Ufanikiwe. Ataweza kuwa anasema, bwana kwa kweli hii bwana wala nani kwa ajili tu ya mzunguko wa hela bwana. Mzunguko wa hela bwana sasa umekuwa mgumu. Yaani hela haionekani kabisa. Wewe nao unajifariji. Unasema kumbe sio mimi mwenyewe. Wanasema kilio cha wengi ni nini? Sema basi ambao unajua kilio cha wengi inakuwaje? Akiuzi. Aha, kilio cha wengi ni nini? Wanasema ni harusi. Ametusaidia hapa BTC. Wanasema kilio cha wengi ni nini? Ni harusi. Utaingia kwenye harusi Alafu hamna hata keki, hamna hata nani, champagne pale, hamna hata nani, hamna hata soda. Unaingia kwenye nini? Wasema tuko wengi bwana, tuko nini? Tuko chomoka katikati yao, chomoka nini katikati yao. Sema hivi, hapana, mimi nimemchagua Mungu ambaye anaweza kunifungulia nini milango. Nimevaa zile silaha zangu vizuri. Sema ninashinda kwa jina la Yesu. Sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo. Anasema tupate kushindana siku za nini? Za uovu. Hebu sema tena siku za uovu. Sema tunamshinda shetani kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunamkanyaga shetani kwa jina la Yesu Kristo. Sasa anaweza kutuelezea tuvae hizo silaha. Twende hapo.
Ni juu ya wakuu wa giza hili,
Juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu ya jeshi. Kumbe kuna jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Hebu sema juu ya nani, mapepo mabaya. Sema juu ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Rudia tena, katika ulimwengu. Sema mimi hapa ni jeshi la Bwana. Sema nawafuata katika ulimwengu wa kiroho, walioshika hela, walioshika afya, walioshika elimu, walioleta uharibifu, nawafuata kule. Sema nawatungua kwa jina la Yesu. Twende mstari wa 13. Soma mstari wa 13.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu.
Asema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
mpate kushindana siku ya uovu,
na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Na kisha kuyatimiza yote kusimama. Kumbe zipo siku za uovu ambao unatakiwa useme mimi nimemwacha Mungu, mimi nimechoka, mimi nimekata tamaa, mbona maisha yangu hayaeleweki. Kumbe ni mipango ya shetani imeratibiwa ili ukate tamaa. Sema roho ya kukata tamaa leo naikemea, leo naikemea. Kukata tamaa kwenye biashara, kukata tamaa kwenye kuajiriwa, kukata tamaa kwenye kumtumikia Mungu. Hiyo roho naikemea, hiyo roho naikemea, hiyo roho naikemea. Uwanja anapata, uwanja anapata yale mahitaji yangu, sema yanatimia, sema yanatimia mahitaji yangu yote, sema yanatimia, yanatimia. Jipigie makofi, sema yanatimia kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie makofi, sema yanatimia kwa jina la Yesu Kristo. Sema yanatimia kwa jina la Yesu Kristo. Sema tutakubalika mpaka na majirani, tutakubalika mpaka na nini? Mimi majirani wote pale nawaombea, nafanya nini? Na maana nakubalika, nafanya nini? Jipigie makofi. Jipigie tena makofi. Maana kwa maana mtu mwingine kwa majirani zake anakuwa na tabia mbaya, kwa anakuwa mtu mwema tu kanisani. Anakuwa nini? Anakuwa nini? Tukimchukua hapa akasema bwana twende kwa pale tukahubiri injili pale, atapiga, atasema atatoa uzuri, haendi. Maana watu watashangaa, wote watasema hivi naye huyu ameokoka, wale watashangaa. Wanafanya nini? Wanafanya nini? Hajulikani, afanya nini? Hata kazini hajulikani. Yaani hivyo anajitengenezea mazingira ili hata akiongea neno lolote wasimwambie, maana na wenyewe watu wala hawachelewa. Wewe ndio umeokoka, mbona unatukana? Hawachelewagi. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Mwambie mwenzako ni vizuri ujulikane. Ufanye nini? Ufanye nini? Ukimkuta katikati ya watu, Bwana Yesu apewe sana, anapotezea pale. Anasema watu watashtuka ile salamu. Huyu vipi huyu jamaa? Mgeukie mwenzako, mwambie wewe ukoje? Mwambie unafahamika. Mwambie unafahamika. Mwambie ni vizuri ufahamike. Ni vizuri ufahamike nyumbani kwenu. Ndio maana Yesu akasema mpende jirani yako kama nini? Kama nini? Mwilini mpende, shirikiana naye. Fanya nini? Shirikiana naye. Ila mchunguze rohoni. Kama rohoni ana mambo yake, tupigane rohoni, lakini mwilini tuongee. Tufanye nini? Tufanye nini? Tuongee. Lakini wewe sio umeokoka, unabaki kusema huyu ni mbaya sana, huyu sio nani hapa. Yesu anasema alikuja kwa watu ambao hawafai, ambao hawafai nini? Hawafai. Ili wafai nini? Wafai. Kwa hiyo vita vyetu sio vya damu na nini? Sio vya damu na nini? Bali ni juu ya nini? Ya falme.
Mapepo nini? Wabaya dhidi ya jeshi katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa nini? Sio mwilini, sio nini? Bwana Yesu sana. Amekuomba hata chumvi, anasema huyu ni mchawi sana, huyu ni mchawi sana. Mpe chumvi, na ile chumvi unaiombea kabisa, tumia hii chumvi aokoke. Afanye nini? Afanye nini? Kama na mauchawi yake kule, iende kule ikaue hizo pembe zote zile. Mungu wa mbinguni aingie ndani yake. Aingie nini? Aingie nini? Aingie ndani yako. Hebu na sisi tuwe na imani, tuwashinde wao. Tuwashinde nini? Tuwashinde nini? Tuwashinde wao. Wao wana imani. Nataka nikwambie kwamba asilimia kubwa unakuta wanawake ni waoga sana. Nini? Ni waoga. Yaani kutembea usiku. Na ninachozungumzia sio kwa mambo mengine. Kutembea nini? Usiku. Lakini mimi ilikuwa saa 9 usiku nikutana na mwanamke amebeba ndoo, amejifunga kanga tu. Amejifunga kanga. Na mimi nikapunguza mwendo, nikawa naenda taratibu taratibu. Akasimama njia panda. Aliposimama njia panda nikampita pale. Kwa hiyo alikuwa anataka kuoga saa 9 usiku. Kuoga nini? Ila kwenye jambo la kufanikiwa hao wanawake ni majasiri. Nini? Mwingine anasikia pale kuna round hapa nani about mchana saa 8 akatoka akavunja nazi uchi. Akatoka. Akatoka. Mchana kabisa. Yaani akaingia kwenye gari hivi, alikuwa kwenye gari hivi. Yaani magari yanakuja huko na nini? Gari ikasimama tu pale, akashuka tu pale. Akarudi kwenye gari, gari kaondoka, gari kaondoka, gari kaondoka, gari kaondoka, gari kaondoka zake. Sasa mbona kwa shetani vitu vya kishetani mnakuwa majasiri? Kwa nini kwa Mungu msijitoe ufahamu na mle mkakesha, mkamtafuta Mungu? Hivi unafikiri tutaonewa? Hebu jipigie tena makofi. Achana na pesa, achana na nini? Saa 8 ya usiku, saa 8 ya usiku. Tena kuna mtu tulikuwa tumepakizana, nikamwambia vipi? Akasema huyu tu atakuwa amepewa nani, huyu twende tu, twende mchungaji, huyu tu atakuwa nani amepewa kazi tuna mganga aoge. Afanye nini? Bwana Yesu sana. Tena mama mmoja ananiambia jirani yake, jirani kabisa, akawa amepewa sijui, akaamka usiku wa saa 8 ya usiku akawa anaoga nani, nyumba zingine unakuta kunakuwa na nani baraza hapo nje, yani imejengwa huku na huku, afu pana geti, vyumba vimezunguka huko, akawa anaoga nje. Sasa mtu anasema hivi, mama watu yeye akakurupuka, anafikiri kwamba ni maji anatoka, si unajua na maji yenyewe changamoto hivi. Hii changamoto. Sasa kumbe maji anatoka. Akafungua mlango akakuta kumbe sio maji, mwenzake anafanya nini? Anaoga. Akasimama akawa anamwangalia tu. Sasa na yeye ameaminishwa na mganga kwamba hawatakuona. Kwa hiyo ameona mtu amefungua mlango, yeye akawa anaamini kwamba anaoga pale lakini hamuoni. Afanye nini? Afanye nini? Yule akawa anamwangalia tu, ndo akamwita, wewe mama fulani. Ndo akasema, ha, kumbe unaniona. Ndo anakimbia, anaingia wapi? Anaingia wapi? Ndani. Sasa nataka nikwambie kwamba ndio maana sisi watoto wa Mungu tunaonewa, tufanye nini? Kwa sababu hatutaki hata neno la Mungu lenyewe kulisoma ni tabu. Ukishachukua Biblia hapo, ukishafika hapo, umeweka pale, umekula ugali wako na maharage hapa, mpaka Jumapili tena ndio unashika Biblia. Ndio unashika nini? Ndio unashika nini? Unashika Biblia. Kuomba kwenyewe ni wakati unaenda sana, unajua nani toyo huko, unaweza ukakutana naye ikakunyanyua juu, unasema Mungu naomba unilinde. Ukishafika pale kazini, yani ni mambo machache machache, lakini mwenzako wanakuwa na ujasiri. Lazima tuwe na ufahamu na sisi watoto wa Mungu tujitoe ufahamu, tusifanye mfanye mchezo na Mungu. Tukifanya fanya mchezo na Mungu tutajichelewesha, wakati sio watu wa kucheleweshwa. Nataka nikwambie kwamba kama umeamua kumfuata Mungu, jitoe ufahamu kabisa kwamba mimi nimeamua napambana na Mungu, hata hali ikawa namna gani, wewe ng'ang'ana na Mungu. Mungu hatakuacha, hatakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Mimi toka nimeweza kumtegemea Mungu, mimi sijaona hasara kumtegemea Mungu. Toka nimeweza kulitaja hili jina la Mungu sijaona hasara. Nimeona likiponya, nimeona likibariki watu, nimeona likifufua, nimeona watu wakipata viwanja, nimeona watu wengine ambao walikuwa wamekatiwa tamaa na familia, na wanaona wanapona kabisa. Kwa hiyo nataka nakuelezea habari ya Mungu ambaye anaweza kukusaidia mama, anaweza kukusaidia baba, anaweza kukusaidia, anaweza kukutoa kwenye shimo la aina yote ukatoka pale. Vaa silaha za Mungu, tembea na hizi silaha za Mungu, uone kama maisha yako yatakuwa. Sema hayatakuwa vile vile kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema hayatakuwa vile vile kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena hayatakuwa vile vile kwa jina la Yesu Kristo. Twende kwenye hizo silaha. Asema basi simameni mmejifunga kweli viunoni.
Na dirii ya haki kifuani, yani kwanza kwenye kiuno ujifunge kweli, alafu na dirii ya haki wapi? Kifuani. Ehe, twende.
Miguu tayari.
Asema na kufungiwa miguu ya utayari kwa ajili ya injili ya imani. Mwingine hana miguu ya utayari kwenda kanisani. Miguu ya nini? Kila siku ni sababu, kila siku ni uzuri. Na maana hana miguu ya nini? Ya utayari, imefungwa. Hebu sema leo nafungiwa miguu ya utayari kwa ajili ya injili ya amani. Bwana Yesu sana. Mimi si ndio kiongozi wako hapa na kuongoza. Sasa kama mimi kila siku ningekuwa nalia shida, ndio ungekuwa na mashaka na huyu Mungu. Lakini mimi hapa silii shida, silii nini? Silii nini? Silii shida. Na hata mtu mtoe msipotoa, lakini mimi silii nini? Niko safi kabisa. Niko nini? Sasa kama nakuelezea huyu Mungu, kwa nini usijitoe ufahamu tuungane na mimi tumtafute huyu Mungu kwa bidii? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Wewe hujasikia hata siku moja hapa kama mchungaji, jamani hata mniangalie, sijui nini na nini, mimi hamna hata mniangalie hapa kuna hata siku moja, hata nini? Hata nini? Kuna mwingine toka hata Januari hapa hajai nipa hata shilingi 1000 hivi. Hajanipa hivi mchungaji, hebu kanywa hata soda, hajai nipa. Lakini namuombea kwa nguvu, namuombea nini? Kwa nguvu. Na bado silii shida hata siku moja. Hata nini? Hata nini? Kuna siku umeona mimi nimekuja kuomba hapo sema, sijui mninunulie mchele, sijui mninunulie hivi. Kuna siku mmeniona. Sasa napokuelezea huyu Mungu huyu, hebu basi hebu nisikilize, msikilize kama yule mama pale. Alisikia hapa wakati nasema hapa, akachukua yale maneno, akatoka nayo, akayasimamia, yameleta matokeo na yataendelea kuleta matokeo, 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 hata fanana na wenzake tena. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Lakini kama ningekuwa kila siku hapa nakuja nasema jamani, nani sina gesi, sina nini. Kuna mwingine juzi kule aligoma kufundisha, asema hivi, sifundisha mpaka mnunue gesi, mpaka mnunue nini? Mpaka mnunue nini? Anasema sifundishi hapa. Wakaleta gesi, akasema ehe, mmeleta gesi na mafuta ya kula maisha. Na mafuta ya kula mfanye nini? Ya nani ya maisha. Lakini mtu watu mimi niko safi. Niamue niwe na kitambi kidogo, niamue kama sasa sitaki kitambi, yani mimi mwenyewe nachagua. Mimi mwenyewe nafanya nini? Nachagua. Kwa sababu Mungu ninayemtumikia hajaniacha hata siku moja. Mungu ninayemtumikia ananibariki. Mungu anayenitumikia anaendelea kuniinua. Kwa hiyo nataka nikwambie nitaendelea kwenda utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu sana. Ndio maana unaona mchungaji mwenyewe naye anatoa. Anafanya? Simuona hapa anatoa, naye anafanya nini? Anatoa, anawabariki watu, anawasaidia, anasaidia hata na wenzake, kwa sababu Mungu anayemtumikia amembariki. Nataka nikwambie na wewe hapa, hebu mgeukie huyu Mungu, yale maelekezo anayokupa wewe atendee kazi, uone kama Mungu atakuacha. Mimi nataka nikwambie haitachukua muda, Mungu anakubariki, maisha yako hayatakuwa vile vile. Nataka kuambia kwamba Mungu ndiye mchague, ni Mungu wa maongezeko. Ni Mungu wa nini? Wa maongezeko. Shika miguu yako hiyo, sema Bwana Yesu. Shika miguu haraka haraka, sema Bwana Yesu, hii miguu yangu leo hii inawekewa utayari wa kuhubiri Injili, wa kuhubiri Injili, wa kuhubiri Injili, wa kuhubiri Injili. Bwana Yesu, leo hii miguu yangu naiwekea utayari, naiwekea utayari. Haitapiga umbea, haitasema watu, haitachonganisha, itapeleka injili ya amani, itapeleka injili ya amani, itapeleka injili ya amani, itapeleka injili ya uponyaji, itapeleka injili ya afya, itapeleka injili ya afya. Sema inapeleka. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Yaani ndio faida ya kumtumikia Mungu. Mungu akawa amekuita hujajiita. Ndio kuna faida yake iko hapo. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena, ndio faida ya kumtumikia Mungu. Mungu akawa amekuita. Akawa amefanya nini? Kila kitu kinakuwa chepesi. Hebu sema tena chepesi. Hebu sema tena chepesi. Sema tena chepesi. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sijajichagua, yuko aliyonichagua. Mimi sijajiweka hapa, yuko aliyoniweka. Aliyofanya nini? Kwa sababu ninavyoendelea kumsikiliza anaendelea kuinua maisha yetu. Sema tunainuliwa juu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema napaa juu kama tai. Sema maisha yangu hayatakuwa vile vile. Sema tena maisha yangu hayatakuwa vile vile. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi ni mbarikiwa.
Sema tena, mimi ni mbarikiwa. Sema milango yangu inafunguka. Sema Mungu ni mzuri sana. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema amenibariki sana. Sema ameniinua sana. Sema ameniinua sana. Sitalingana na wengine. Wakati wengine wanalia, kicheko kwa Godfrey kitakuwa usiku na mchana. Rudia tena. Rudia tena. Bwana unasema kwa wasiwasi, kama unamwamini Mungu sema kwa nguvu. Wakati wengine wanalia, kicheko kwa Godfrey usiku na mchana. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Pigia makofi, sema inakuwa hivyo. Sema inakuwa hivyo. Sema inakuwa hivyo. Sema inakuwa hivyo. Sema nashinda kwa jina la Yesu. Sema nashinda kwa jina la Yesu. Twende mstari wa tuko wa 15. Twende wa 16.
Ya imani.
Asema zaidi ya mambo yote mkiitoa ngao ya imani. Sema ngao ya imani. Rudia tena, sema ngao ya imani.
Ambayo kwa hiyo weza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ukiwa na ngao ya imani utaizima mishale, sema tena mishale yenye moto ya yule mwovu. Jiulize mwenyewe, una silaha, pana mishale afu na moto, unafanyaje? Inakugonga da da da. Unaanza kusema jamani, hivi kweli Mungu yupo jamani? Hivi mbona kama Mungu atakuwa ameniacha? Kumbe ni mishale ya yule mwovu. Tena ina moto. Sema ina moto. Sema tena ina moto. Sema tena ina moto. Ina moto. Ikikuchoma ina maana utazimia, utakata tamaa, utamwacha Mungu. Utamwacha nini? Utamwacha nini? Na shida ya kumwacha Mungu unachakaa. Unafanya nini? Na shida nyingine kumtumikia Mungu kwa mazoea unadumaa. Unafanya nini? Unafanya nini? Hii unadumaa. Unakuta mtu kila siku miaka ile hakui. Unafanya nini? Unafanya nini? Hakui. Unadumaa. Sema nitakataa kumtumikia Mungu kwa mazoea. Rudia tena. Ndio maana amesema amelaaniwa anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Anafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Ndio maana mimi hapa nakuhubiri kwa nguvu. Mimi sitaki laana, sitaki nini? Sitaki nini? Laana. Na sitaki kudumaa, sitaki kufanya nini? Sitaki kudumaa. Ndio maana nafunga, namtafuta Mungu, naomba kwa nguvu. Naambia Mungu wa Mungu nikaseme nini na wale watu? Ananiambia nenda kaseme, nenda kaseme nao. Nenda fanya nini? Kaseme nao. Kwa hiyo na mimi nasema kwa nguvu na kwa uaminifu, nikiamini kabisa kwamba kila alichonituma Mungu mimi nimesema kwa uaminifu. Ukichukua, ukikiacha sio hasara kwangu, ni ya kwako. Ya nini? Kabisa. Lakini naona kabisa kwamba Mungu ashindwe kutubariki. Mungu ashindwe kutuinua. Mungu sio hana hela. Mungu sio hana hela. Sema Mungu ana hela. Rudia tena. Kitu chochote ambacho kimedumaa, akili kidumaa, upate wazo la hela, upate wazo ni la hela. Unakuta mtu uko naye hapa anabuni katika biashara, anapiga hela, unaanza kufuata nyuma. Unakuja kufuata nyuma hapo tayari wote wameenea kule. Lakini akili yako ikiwa inafanya kazi, Mungu anakupa kila siku akili mpya. Akili nini? Akili nini? Pale pale mtaani unagundua kitu ambacho watu wote hawana. Nashangaa mtaa mzima watu wanakuja kwako. Wanakuja kwa sababu ulikuwa moyo wako unamtafuta Mungu, unakataa kudumaa. Unakataa kufanya nini? Kudumaa. Unamtumikia Mungu kwa nguvu. Hebu sema tena, mishale ya yule mwovu yenye moto, yenye moto haimpati mtu aliyejifunga silaha. Rudia tena. Sema kwa nguvu. Haimpati. Ukiendelea huko anakuambia na chepeo ya wokovu. Na chepeo nini? Ya chepeo. Anakuambia na ngao ya imani. Ngao ya nini? Ngao ya nini? Ngao ya imani kazi yake, ndio maana hiyo ngao imewekwa kwenye hiyo mishale, imewekwa hapo. Tena yenye moto. Kazi yake ile ngao, ile imani, linakuja neno, unaweka ile ngao pale, napiga pale.
Ile mnazimikia pale chini, wewe unakuwa salama. Unakuwa nini? Ndio maana Mungu hajakwambia atalinda moyo wako. Jambo la kulinda moyo ni la kwako. Amesema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ufanye uvilindavyo. Maana kunatoka chemchemi za nini? Za uzima. Kama una ngao, ukija ile mishale inapiga ule moyo, moyo unaharibika. Moyo unafanya nini? Unaharibika. Unamtukana, unatukana washirika mpaka na mchungaji wote unaotukana. Unafanya nini? Baadaye unakuja kuanza kutubu, unatubu kwa nani? Kwa mchungaji, kwa washirika hujatubu. Kwa sababu moyo wako uko mfano umeharibika. Hebu sema leo ngao ya imani. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema mishale ile yenye moto ile mwovu. Sema inazimika. Sema tena inazimika. Sema hawa ni wazi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ukivaa hizo silaha, sema ukivaa nini? Hebu malizia mstari mwingine, nataka niende kwenye kipengele kingine hapo mara moja. Nataka tukamwombe Mungu hapo.
Kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote.
Kwa hiyo tutazima mishale yote yenye moto ya yule mwovu, ehe. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho Mtakatifu, na ambayo neno la Mungu ndio ambalo nakupa. Anasema ipokeeni chepeo nini? Ya wokovu. Alafu na upanga wa Roho nini?
Ambao ni neno la Mungu.
Mtakatifu, ambao ni neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Kwa hiyo nataka kwamba ili neno la Mungu ukilitumia kwa wachawi wanasalenda, ukilitumia kwa waganga wanasalenda. Ukifika mahali ukasema hivi na nyamazisha kazi ya uchawi hapa, itafanya kazi hapa mpaka mtoto wa Mungu amalize kazi yake. Wananyamaza kwanza. Akifanya na kelele tu, anakufa ghafla. Anakufa nini? Anakufa nini? Anakufa ghafla. Usifanye mchezo na mtu ambaye amejifunga silaha zote, alafu amesimama mahali, alafu ukajifanya kelele. Unakufa pale pale. Unakufa nini? Unakufa pale pale. Twende fungua kitabu cha Yoshua mara moja. Yoshua ile sura ya 4, nataka mstari wa 12 na wa 12 na wa 13. Soma hapo haraka haraka.
Na wana wa Reubeni na wana wa Gadi.
Anasema wana wa Rubeni na wana wa Gadi,
na hiyo nusu ya kabila ya Manase wakavuka.
Nao nusu ya kabila ya Manase
wakavuka hali ya kuvaa silaha mbele ya wana wa
wakavuka wakiwa wamevaa silaha zote. Yaani wakavuka wakiwa wamevaa silaha zote. Unajua shida yetu, wewe unaenda mahali kichwa kichwa, unavuka mahali alafu una silaha zote, unakufa, unafanya nini? Ehe, twende.
Kama Musa alivyowaambia.
Yaani kama Musa alivyo, kama mimi ninavyokuambia hapa. Yaani walivyoagizwa na Musa wavae zile silaha wakavaa. Na mimi nakwambia hapa, vaa hizo silaha. Ukishavaa hizo silaha, ukienda mahali popote unafanya nini? Unashinda. Sasa wewe unataka kuvuka bila kuvaa silaha, utakatwa kichwa. Utakatwa nini? Sema Bwana Yesu tusaidie.
Bwana Yesu tusaidie.
Sema tena Bwana Yesu tusaidie. Kama katika kipindi ambapo kanisa anatakiwa kuomba, anatakiwa kuomba sana. Sasa kumekuwa na matukio watu unapotea, unachukua viungo, unachukua nini? Unamsaidia mwenzako kwenye siasa, unamsaidia mwenzako kwenye nini? Nani anataka huo ujinga? Unaona kijana alikuwa ameenda kuangalia mpira hapo Singida hapa, akaja kupotea, amekuja kutoa amezikwa kwa mganga, amenyofolewa viuno, viungo amenyofolewa. Afanya nini? Kwa hiyo wakati mwingine achana na hizi tamaa tamaa, hizi nani hizi nini? Kama mtu amfahamu vizuri, achana na hizi tamaa tamaa hizi. Nyie mabinti, acheni na hizi tamaa. Mtu anakuambia anakupenda, anafanya nini? Anaenda kwenda kuchukua maziwa, mnaenda kwenda nini? Kwenda mtu kusaidia zindiko kule. Kusaidia nini? Mwambie mwenzako acha tamaa. Mnanisikia? Waache nini? Mwambie, mgeukie hapo, mwambie acha tamaa. Utakuja kupotea. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Si mnasikia watu wanataka viungo eh? Si mnasikia sikia kwenye vyombo vya habari huko? Watu wanataka nini? Wanataka nini? Viungo. Mtu anachukua. Na akichukua viungo mwili arudishi. Anatupa mahali popote. Unaweza kupatikana, usipatikane. Lakini hiyo kupoza ni nini? Sema kwa nguvu, sema tamaa. Vaa silaha. Mtu anapokuja anataka akikuta amevaa silaha atakukimbia. Sema tena atakukimbia. Sema tena atanikimbia. Kwa sababu umevaa silaha nini? Kwa sababu umevaa nini? Kwa sababu umevaa nini? Umevaa silaha. Jipigie tena makofi, sema tutafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie tena makofi, sema tutafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mchawi akaja kama simba. Mtu amekopa hapa hataki kulipa, anakuja kama simba. Kama nini? Mtu anakuja kukutapeli, anakuja kama simba. Anakuja kama nini? Analeta mtoto anaumia, Mwingine anakuambia mtumishi ni simba, na wewe unakuta mkono ni simba. Yaani wote wana matatizo sio kwa kumsaidia mwenzake. Jamaa wako watatu, wote wana changamoto, nani msaidia mwenzake? Sema nataka mimi kuolewa mimi hapa.
Nakataa kuonewa.
Sema nakataa kuonewa mimi hapa.
Nakataa kuonewa mimi.
Rudia tena.
Nakataa kuonewa mimi hapa.
Kule kazini sema napata heshima kwa jina la Yesu sema. Sema tena, sema na kazini napata heshima. Sema napata heshima kwa jina la Yesu sema. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema na mimi naua. Au simba wa kipepo. Au simba wa kipepo. Sema naua. Sema naua kwa jina la Yesu. Huyo simba kwenye nyumba ya watoto. Sema afe. Huyo simba anayewapa watoto mimba. Sema afe. Sema afe. Huyo simba anayechukua viungo vya wenzae. Sema afe. Piga kwa makofi kwa jina la Yesu Kristo. Kitu kingine kiroho unapofanya, inaweza kuwa nusu mtu nusu shetani. Maana mwenzako yule anakuangalia kabisa hivi, anakuona usijiue, wewe mpaka unamuua, alafu unakata na vijiko, unabeba kwa ujasiri kabisa, unaondoka navyo, alafu unaamini unaweza kuwa na yeye. Ah, unafikiria ukifanya sasa nusu uwe mtu, nusu uwe shetani. Kweli kweli, yaani mtu alivyo mzuri namna hii, anavyopendeza namna hii, anatoka ana sura ya Mungu, ana sura ya nini? Ana sura ya nini? Ya Mungu. Lakini unatoa wake, unatoa nini? Mwenzako yule naye aliua simba, alikuwa nini? Alikuwa nini? Aliua simba. Akaua na nini? Simba mmoja akamuua. Na yule mmoja akamuua. Ila ana anatoka pale kwenye simba akamuona Misri mmoja mrefu ameshika mkuki. Alafu yeye ana mkuki. Ana nini? Mkuki. Alikuwa na gongo, anasema na gongo. Yaani anajifunga. Yaani kabisa yaani kama kamgungu yaani kabisa fulani. Kwa hiyo alikuwa jamaa, alikuwa jamaa. Sasa mimi najaribu kujiuliza mimi mwenyewe. Najaribu kujiuliza. Na hakika yule Misri alijua kabisa mwenzake huyo ni maadui nini? Ni maadui. Ila alikuwa na mkuki. Lakini kwa sababu huyu bwana Benaya alikuwa tayari amezikoki zile silaha katika ulimwengu wa kiroho, huyu Misri akafa kumkwaza. Akafa nini? Akachukua mkuki wake ule akamuua naye. Akachukua nini? Ehe. Kwa hiyo kumbe sisi Mungu ametupa neema ya kuchukua hata silaha za maadui zetu na kuwapiga nazo. Kupiga sasa tujiulize mimi mwenyewe, alifanyaje? Fanyeje? Asema akamteremkia yule Misri mwenye mkuki akiwa na gongo, akamnyang'anya ule mkuki wake. Akamwambia Levi, anasema akamnyang'anya, alafu akamuua naye. Nataka kwamba ukijifunza hizi silaha, nataka nikwambie kwamba kupata kibali hutatumia nguvu sana, kupata wateja dukani hutatumia nguvu sana. Nataka kwamba kufanikiwa wewe hutatumia nguvu sana. Wewe unachotakiwa tu ni kusikiliza madhabahu. Kusikiliza nini? Ni kusikiliza nini? Ni kusikiliza madhabahu. Ndio maana unaona kusema kwamba wale wakina mama hapa wengi wamefanikiwa walipoendelea kusikiliza hiyo madhabahu. Waliendelea kusikiliza nini? Waliendelea kusikiliza nini? Waliendelea kusikiliza madhabahu, wakang'ana kuendelea kusikiliza madhabahu. Madhabahu imewapa majibu, imewapa matunda, imewapa afya, imewapa faida. Sasa wanatembea kifua mbele, wanacheka na kusema Bwana ametenda. Bwana amefanya nini? Bwana amefanya nini? Ametenda. Nataka nikwambie kwamba mimi madhabahu ya Mungu, vile viwanja vitano mimi nakwambia utavipata tu kwa jina la Yesu. Mimi nakwambia utavipata. Sema na nitavipata. Kuna vitu unatakiwa kuepushe navyo, maana kuna vitu ukiungana navyo unaweka silaha pembeni. Nini? Silaha pembeni, adui anakuonea. Kuna vitu ukishajiepusha navyo, achana na mambo ya kusema sema watu, achana na tabia za kuhangaika na watu, achana na tabia za kudanganya danganya, sio na vijana huko, sio na wanaume, achana na hiyo habari za kudanganya danganya. Wewe shikamana na Mungu, shikamana nini? Shikamana nini? Huyu Mungu hapendi mambo ya mchanganyiko mchanganyiko, bado nini? Habari bado nini? Iye mchanganyiko mchanganyiko hapendi ya nini? Sema Mungu hapendi.
Mungu hapendi.
Sema tena Mungu hapendi.
Mungu hapendi.
Kuna mtu anasema nampenda Mungu.
Sasa mbona mimi niko pale pale, mbona sifanikiwi? Ah, tabia yako ni mbaya. Tabia nini? Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Itakuchelewesha kufanikiwa. Itakuchelewesha nini? Itakuchelewesha nini? Kufanikiwa. Unaweza kusema mimi hapa sijazini, lakini Yesu anasema ukimwangalia mwanamke hivi ukamtamani tayari umeshazini, yaani tayari umeshazini. Nenda katubu na nenda kitu kuingia kwenye toba ya kwamba umezini. Ukamwangalia kama mwanaume ukamtamani umeshazini. Neno la Mungu. Neno ni unakuta silaha mlango uko wazi, hakuna kushambulia. Hakuna nini? Hakuna nini? Kushambulia. Mabili nataka kwa kuwa tunapotaka vitu vikubwa tuachane na hizi tamaa tamaa. Tuachane nini? Utatamani kitu kidogo itazuia kitu kikubwa. Itazuia nini? Unaelewa? Unatamani kitu nini? Kidogo. Mtu atakudanganya atakupa kama mguu wa kuku. Kwa nini? Wa kuku utakuwa nguo yako. Utakuwa ni nguo yako. Tayari katika ulimwengu mtu ameshaweka kitu hatari. Kama mtu anakosa maskini atapatana, kama anakosa usisi ndio ameshakuachia. Kujitoa ni kazi nyingine, ni kazi nini? Ni kazi nini? Ni kazi nini? Na katika kitu ambacho ni hatari sana. Ni hatari sana. Kwenda kwa mganga, uzinzi ni hatari sana. Bila kuweza kueleza nini? Kueleza nini? Ukinasa kwenye waganga, ukinasa kwenye shika pepo alishika kwa sababu alitengeneza nini? Kujichomoa kwa kazi sio maombi ya siku moja. Sio maombi ya siku Sio maombi ya sio mtu mmoja.
Ya siku moja.
Ana wanaume watano, wanaume sita, wanaume wangapi? Ni sababu gani ambayo imefanyika? Ndio maana watu kwenye ndoa wanashindwa kukaa, sio mtu. Nyumba kwa naweza kana. Mwaka hii. Sasa tutakuwa na mstari. Huyu hapa hatutaachana, huyu hapa hatutaachana, huyu hapa hatutaachana, huyu hapa hatutaachana, huyu hapa hatutaachana. Sasa amepata mwanaume mwenye mtoto mwenye kwenye ndoa. Akiona amekaa kule kwenye ndoa, zile za watu unajua tutaachana, basi huyu unajua tutaachana, unajua tutaachana. Unafanya Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Maana katika vitu ambavyo hatari yani vya kuogopa, vya kuogopa ni gharama gani? Ni masuala ya mahusiano. Kuogopa dhambi ndio. Bila kuweza kueleza. Nakueleza nini? Nakueleza nini? Anasema utaikuwa kwenda nini? Japokuwa utapenda sana, utapenda nini? Utapenda. Nataka nikwambie barikiwa, nikwambie barikiwa, barikiwa. Mimi nakueleza kwamba ili ubarikiwe, ili ubarikiwe, kuna kanuni, kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna kanuni. Ndio maana nilikuwa nasikiza nani? Nilikuwa nasikiza binti moja alikuwa ameokoka. Alikuwa ameokoka yeye akasema kazi yake alikuwa kupitisha roho ya kuzaa nani? Kuzaa watoto walemavu. Alikuwa yeye azaa watoto walemavu. Ila yeye ndani yake anaona nini ya ulemavu. Anasema yeye alikuwa ni kahaba, ni kahaba. Kwa hiyo maana mwanaume akilala naye tu tayari amwachia ile roho ya ulemavu. Akija kulala na wewe mama hapo anamwachia tu na unazaa mtoto unazaa mlemavu. Na wewe mama ukitoka tu kule nje unazalisha ulemavu. Kwa hiyo unashangaa watu wote ni mazee. Wewe kwa akili yako unaiuliza. Kastarehe kwa dakika 3 mtu anakupa laki moja, unaona ni sawa? Unaona ni sawa, anakupa shilingi, unaona ni sawa? Sio sawa. Ina maana anakununua, kuna kazi anakupa, kuna kazi anafanya nini? Kuna kazi anafanya nini? Anafanya nini? Anakupa. Wewe unaweza kusema ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, lakini utaona shughuli yake baadaye. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sikuelezea habari ya kuvaa silaha za Mungu. Mimi nataka ufanikiwe. Sasa tabia na hiyo itakufanya wewe silaha za Mungu hapo umezivaa. Ukifika ukaenda kufanya tu umezivua zote. Umezivua nini? Umezivua nini? Kwa hiyo wakati wenzako wanafanikiwa, wewe huwezi kufanikiwa kwa sababu tayari huyu anakuvamia. Anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Ndio maana unaanza kushangaa, unapiga mahesabu kwa upande wa mama hamna sasa hivi. Unakuja unapiga mahesabu nani upande wa baba Hakuna mlemavu. Hapana. Hii imetoka wapi? Yaani hata chanzo chake haieleweki. Lakini kumbe tu kuna mwanamke ulikutana naye. Ulipokutana naye akakupiga goli. Ukaenda kwa mke wako ukapiga goli. Na mtoto na siku na jamaa yake na kwa unakuta umezalisha nani, umezalisha nani, watoto walemavu. Mmezalisha umaskini, mmezalisha. Nashangaa katoto tu hata bado hata hajavunja ungo, kama sasa kabla na mwanaume, kabla na mwanaume. Kumbe kuna mwanaume wewe ulikutana naye au kuna mwanaume mume wako akutana na mwanaume akavalisha roho msingi. Na hiyo ndio inatafuna sana kanisa la Yaani hizi dhambi ambazo zinashika kasi sana ni uchawi na uzinzi. Hizo ndio zimeshika kasi kweli kweli. Yaani hizi mbili kukosa hizi. Ukikosa kwenda kwa mganga, unataka upatiwe tajiri, utapambana na mwanaume au utapambana na mwanamke. Ukinasa pale, ukinasa nini? Pale tayari unafanya uchumi wako unajiunganisha kule. Sasa mimi sijui ule unaweza kwamba sasa mimi je yule mimi sijui ule ukanae kwamba alikuwa amebeba roho ya namna gani, mimi sijui. Ila ukija kupiga mahesabu, unakuja kupiga nini? Mahesabu. Wewe akili yako bado iko vile vile. Unapiga nini? Muulize sasa, akili yako iko vile vile. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi sina huruma tena.
Bwana Yesu, kuanzia leo mimi sina huruma tena.
Akija kijana wa aina yoyote, akija mwanaume wa aina yoyote, mimi nakataa, mimi sitaki kusikia.
Akija mtu aina yoyote, akija mwanaume aina yoyote,
Sema mimi sitaki ujinga.
mimi sitaki ujinga.
Ndio tena. Rudia tena.
Sitaki ujinga.
Sio nasema nikulazimishe, sio nasema kufanya nini? Yaani nikulazimisha ungejeruhiwa hata ungeumia hata mahali popote. Hata nguo ya ndani ingechanika, unasema kulazimisha. Tufike tuwe serious. Tufike kweli.
Serious.
Unataka kubarikiwa? Na kuuliza, unataka kubarikiwa? Shika maneno ya Bwana.
Amina.
Utafanikiwa sana, yaani utafanikiwa sana, utafanikiwa sana. Yaani utafanikiwa sana. Kwa hiyo sema utafanikiwa sana. Rudia tena, sema utafanikiwa sana. Sema na ushinda mwili kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena ushinda mwili kwa jina la Yesu Kristo. Mtu asije akakudanganya, asije akakudanganya. Maana kumbe hao wanaume bado wanaweza kudanganya na kufanya kazi usalama wa taifa, kumbe hamna hata usalama wa taifa. Hata usalama wa kijiji penyewe hata hayupo kabisa. Anakwambia unataka kazi gani? Unachagua mwenyewe, kwa mkuu wa mkoa au unataka kuwa mkuu wa wilaya? Chagua nani, chagua mwenyewe. Unataka kuwa nani, mtendaji kata au unataka kuwa mwenyekiti wa kijiji? Unateuliwa tu, wala haupigiwi hata kura. Upigiwa hata nini? Sasa unaanza kuangalia, unaanza kuangalia. Mwingine unakuta hata mwingine hata pochi unakuta hata nani kijana unakuta hata anaweka pochi. Kumbe ameweka tu makaratasi hivi kwa kwamba hela. Unajua kama nini unafanya nini? Unajua kuna watu wanatembea na ule ujinga wa zamani. Ujinga nini? Wakati sio wanaume na zamani wanakuta wanachange yale mashilingi moja moja. Kumbe ndio mfukoni mengi ukitembea. Basi unaona nani watu wanasema kumbe ana hela, kumbe ana nini? Tuachane na ujinga. Tuachane nini?
Huo ujinga.
Tuachane nini?
Ujinga.
Tafuta kula nani, kula jasho lako, kula nini?
Jasho la kwangu mwenyewe.
Geukia mwenzako mwambie kula jasho la kwako.
Kula jasho la kwangu.
Mwambie tena, mwambie kula jasho la kwako.
Kula jasho la kwangu.
Mwambie tena kula jasho la kwako.
Kula jasho la kwangu.
Rudia tena, mwambie tena mara tatu, mwambie kula jasho la kwako. Mwanaume wa aina yote, mwanamke asiye wa aina yote asidanganye. Tuseme tu mwanaume, nani? Hata wanawake sasa wanadanganya wanaume. Yaani sema sidanganyiki.
Sidanganyiki.
Rudia tena.
Sidanganyiki.
Rudia tena. Wewe unasema kwa tabu, sema tena sidanganyiki.
Sidanganyiki.
Rudia tena, sema sidanganyiki. Sema tena sidanganyiki. Sema nakataa. Sema nakataa misaada. Wewe kila siku unapewa lift, mtu anakupitia kwa hapa, anakupitia kwa hapa. Unaona ni sawa. Wewe unaona kila kazini kila siku hapa anakuchukua na kupeleka nyumbani. Wewe unaona ni sawa. Kesho anakuchukua unashangaa naye amekuomba. Amefanya nini? Sasa nakataaje? Yule alikuwa ananisaidia, kwa nini? Acha kuambia kwa chini uanze kuzaa vile mambo hapo. Nashangaa mwenyewe. Bwana Yesu sana. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana na hiyo kwa neno la Bwana siku ya leo.